Hello guys, is a girl hii na leo tuko maeneo ya huku Kware. Guys, leo ni siku ya sita. Leo ni Wednesday na leo wameweza kutoa mwili wa mdemu katoto ka 6 years na wametoa mili zingine hapo zimekatwakatwa na mikono nne. So guys, mnaona vile wasee wako wengi hapa hivi. Aha. Na bado wanataka kuingia waokoe mili zingine hapa ndani. Guys, zenye mnaona zenye zimefungwa fungwa, hizo zenye zimefungwa fungwa wanasema ni mili. Watu wako wengi huku, wako wengi,
Wewe pia wewe unachokoza sana wewe.
wako wengi sana. Wametoa mtoto wa 6 years mdem na wametoa mili zingine hapo zimekatwakatwa.
Jamaa anachongoza huyu.
Huyu hata huwezi ukasema ni
Naweza rudi nyuma kiasi.
Guys, acheni turudi rudi nyuma kiasi.
Kuna watu walio watu wangapi?
Nyuma ndio kuwe movement. Hata enda tuende bana. Ingia hivi. Boza. Boza. Ingia hivi. Twende hivi. Hii shughuli imesimama hadi keo.
Alafu nkobaboirenje tafuria makunia karia nkobaboirenje ako na abandu hizi vitu zimefungwa tu
Anajiongoza. Twende hivi eh.
Guys, wasee huku wako wengi, wako wengi.
Juu ya gloves yakae nazo. Bora hizo
Ajiongoza Twende.
makunia kunia karia mara nyingi
Lakini hii nayo ni ushetani. Kwa nini mnaua watu na mnakuja kurusha kwa shimo surely? Why? Saa mtu amekufanyia nini? Alafu mi kitu inanishangaza guys ni hakuna mtu wa Kware ama hii area kama Njenga, Kware, Pipeline, Doni, Tasia, hakuna mtu mwenye amejitokeza akasema amepoteza mtu wake. So hatujui hizi mili zilitoka wapi. Hii kitu iko na maswali mengi sana, iko na maswali. Acha ni zoom ndio muone watu.
nani
Acheni niwazoomie. Mi kitu inanishangaza ni hiyo. Alafu pia kuna ndege inazunguka zunguka hapa kwa hii shimo, inazunguka tu na inarudi kutoka asubuhi.
serikali
Then can you imagine watu wenye wanatoa mili hapa hawana gloves, hawana self belt, like wanajifunga makamba. Nitawaletea hiyo, nitawawekea hako ka video kadogo mtu akijifunga kamba. Ni watu tu wamejitolea tu, serikali hapa hata haisaidii. Watu hawana gloves, hawana mask. Ha? Vitu zingine mazee ni ugonjwa. Na ukiangalia kwa mitaa hii ya Pipeline saa hii takataka imejaa kwa sababu takataka zilikuwanga zinarushwa kwa hii shimo. Then saa hii hakuna lori inaweza ingia hapa irushe takataka hapa. Yeah. Barabara zote za Pipeline zimejaa takataka. Mazee vumbi nayo imenishika kunishika. Huku ni kujituma. Make sure umesubscribe kwa Fay Official TV. Hey, lakini vitu zingine mazee ni ushetani. Mi nitatafuta guys, lazima tu niwatafutie mzee aniambie hii story vile nini vile inakaa, mzee mwenye amekomaa, na nitafute mtu mwenye anaonanga. Si mnajua nawaleteanga pasta. So mi sielewi kwa nini watu wanauliwa, wanakuja wanarushwa hapa kwa hii shimo. Sielewi. Sasa mtoto wa 6 years amewafanyia nini? Mi hiyo ndo kitu inanishangaza. Mtoto wa 6 years alafu ni msichana, na unaweza pata huyo msichana akifanyiwa postmortem, utapata huyo msichana alirepiwa. Utapata tu hivyo amerepiwa huyo msichana.
Juu ako full, huyu hajakatakata sehemu zake za siri, ako full. Kila kitu iko. So kitu tu inanishangaza tu ni hiyo. We guys, si mnaona hizo zote wanasema ni mili, hizo zote wanasema ni mili then. Alafu hizo vitu zenye mnaona za green huko ni pia ni maji. Hiyo sio land, hiyo ni shimo. Hapo kwenye mnaona green imeanza, hiyo ni maji imejaa hapo. Hii shimo ni kubwa sana guys, watu wangu, hii shimo ni kubwa sana. Acheni niwaonyeshe hao watu.
Ruto must go. Ruto must go.
Excuse.
Umeanza kusaidia.
Oi!
Masaa ya kuingia stage sasa ndio hiyo.
Mama itembee.
Toeni hata gunia ya masukuma mulete.
Guys, wasee wako wengi sana huku.
Mkisii? Kama ni Mkisii? Hii ni siku ya sita, si ni kweli? Wananchi tumeachiliwa. Kazi wanasema tuko wanatenga. Kuna mili hapa kwa Are, tumeona hata serikali tusaidii. Wametuachia sisi wenyewe tujitegemee. Lakini nawaambia ndugu zangu, 2027 tutaanza kuangalia kulienda aje. Mdogo mdogo tunawatoa wote moja kwa moja. Lazima tureshuffle leo hiki.
Hata MC hajafika.
Alafu tunagodha kuwago godha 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 tena.
Tena Gen Z! Gen Z! Gen Z! Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Yes.
Zakayo.
Wananchi wamelia, wanasema ya kwamba wananchi wanakufa hii Kenya sijui ni kama Uganda nini nini, lakini tunataka haki yetu kweli, tunataka haki yetu na watusaidie. Tuliwachagua watuongoze, si watu watufanyie vitu zao,
Watuue.
Si watuue.
si kweli?
Gen Z power! Gen Z power! Gen Z power! Kwa majina naitwa Faraj, mimi ni resident wa Kware. Yes. Unyama umetendeka, hatujaona mtu yoyote wa serikali amekuja kutusaidia. Kweli si ukweli? Kweli si ukweli? Kitu yenye tunasema hatutachoka.
Tutawatoa.
Hatutachoka. Na kesho bado tuko nao pamoja. Gen Z power! Gen Z power! Tunataka speed investigation ya watu wenye wameuawa hapa na kwa nini, si ndio? Mbona wanatuchinja hivi?
Kama mbuzi.
Wanaume hawawezi oa, wanaume hawawezi oa juu wanawake wanachinjwa
Na uchumi uko juu sana.
na uchumi iko juu.
So niko na swali nyingine. Of course you have seen a prime suspect. Do you feel like this prime suspect mwenye gava imekuja imesema this is the prime suspect, Does it make sense to us?
No. Walinunua chupi mpya macho. Suruali mpya walinunua. Uongo. Walinunua suruali mpya. Hiyo suruali walinunua ni mpya. Hamkuona? Wanatoa suruali mpya kwa duka, wanasema jamaa ameua. Si ni ukweli? Aje. Suruali imevalia.